Kuna mmoja nimemwona yani azungumza katika klipi hivi asema, nani ansema hariri haramu kuvaa? Kama ni haramu kuvaa watu wangevaa peponi. Angalia hoja, peponi yenyewe wanaume watavaa hariri, vipi itakuwa ni haramu hapa duniani kuvaa? Mimi simjui yule mtu, lakini ningemuona ningemwambia na pombe pia halali kunwa peponi, itakuwa khamra hapa ndio halali? Yule anayevaa hariri hapa duniani ama anayekunywa pombe hapa duniani akafa bila ya kutubia, kesho akhira hata akiingia peponi pia havai hariri wala halipati pombe la peponi, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man shariba al-khamra fi dunya lam yashrabha fil akhirah, anayekunywa pombe hapa duniani afe katika Uislamu, Allah amsamehe amuingize peponi, atajiona hakuna aliyestarehe kama yeye, kumbe anwa maji tu yeye, anwa maji tu, kumbe watu wapiga mvinyo kule juu, yeye hajui, lakini atajiona amefika. Allah atamridhisha maadamu uko peponi wewe utaridhi. Kwani watu wote wako sawa peponi? Watu wako sawa. Walikullin darajat mimma amilu, kila mmoja na daraja yake kulingana na amali aliyofanya na rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala alizomrehemu nazo kwa amali yake au kwa sababu ya amali aliyoifanya. Kwa hiyo kuna watu wengine watakuwa juu, wengine watakuwa chini. Hatuwezi kuwa sisi sawa na nani? Na mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Wao bila shaka wako juu. Kwa mfano, huwezi kuwa wewe mtu wa sasa wa kawaida sawa sawa na sahaba wa Mtume sallam, bila shaka wao wako juu katika daraja. Lakini atakayeingia peponi pale alipo atajiona hakuna mtu kama yeye. Wacha yule ambaye ameingia peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimzungumzia wa mwisho kabisa kuingia peponi, yule wa mwisho kabisa, akamzungumzia rajulun, ni mtu ambaye alikuwa akitambaa katika sirat, moto ukimdunga na huku na zile kalalib katika sirat huku na huku mpaka afike upande wa pili. Fayanzuru ila an-nar, akipita atautizama ule moto, kisha atasema alhamdulillahi alladhi najjani mink, alhamdulillah, Allah ameniokoa na wewe moto wa jahannam. Kisha sema laqad a'tani Allahu ma lam yu'ti ahadan min alalamin, Allah amenipa jambo ambalo hajampa mtu yoyote ulimwenguni. Wenak inte wenak, watu wako wapi huko? Hata washasahau kama walipita kwenye sirat, miaka na miaka wankupita wewe, pengine qurun watu washaingia peponi washasahau, wewe ndo wa mwisho uingia. Wajua kama watu watapishana kwa miaka katika kuingia peponi, wengine wataingia mbele, wengine wataingia baadaye. Sasa lakini yeye ajiona hakuna mtu kama yeye. Sasa ndiyo mfano wa mtu ambaye haya makatazo yakija yeye yaparamia. Ukivaa hariri duniani wajikosesha hii neema katika nini? Katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu almusta'an.